Hapo zamani za kale alitokea mzee mmoja hivi. Huyo mzee alikuwa anaitwa Mzee Njenje. Huyo mzee alikuwa anaishi hapa hapa kijijini. Lakini huyo mzee alikuwa na mfugaji maarufu sana. Kijiji kizima hiki walikuwa wanamjua. Alikuwa anafuga ng'ombe wengi, lakini kati ya ng'ombe wengi, ng'ombe wawili tu ndio alikuwa anampa faida. Alikuwa anampa nyama, maziwa, watu wanaenda kununua kwa Mzee Njenje. Tari ni kijiji kizima kinaenda kununua maziwa kwake. Alikuwa anamnufaisha sana.
Juma, una stori nzuri sana. Ila ngoma imeshaisha. Hivyo nilikuwa naomba niwahi kurudi nyumbani. Kwa sababu babangu namfahamu fika. Ukali wake ni kama simba. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niwahi kurudi.
Sawa.
Basi ngoja mimi nipite. Acha basi mimi niende.
Lakini bado sijakumalizia stori yangu.
Wewe tena na hadithi zako zisizoisha.
Mzee Njenje alikuwa na ng'ombe wawili kama nilivyokuambia. Unawajua ng'ombe wenyewe ni kina nani?
Eh, nawajua. Si ng'ombe hao au kuna ng'ombe gani tena wengine?
Ng'ombe hao ni mimi na wewe.
Shajua nini unamaanisha. Ila kwa sasa acha mimi niwahi nyumbani, maana nikichelewa itakuwa msala kwangu. Basi kwa hiyo. Bye.
Wewe tatizo lako kila siku safari zako hazieleweki. Kazi sio kazi, vitu havieleweki, unanipangilia vitu vya ajabu ajabu tu. Unanikuta nyumbani unanitoa na mua wangu.
Sio kazi Hamidu. Mimi mkubwa kashazungumza na kina mamake Amina. Kaniambia mimi leo niende nikajitambulishe. Kwa hiyo mzee ananisubiri. Sasa mimi kwenda peke yangu siwezi, na nimeomba mama akikutana naye njiani anipe support hiyo kukwambia. Yaani nilivyokuona pale ni kama bahati tu. Na ndio maana nimekupeleka mkuku mkuku, kabadilisha hizo nguo unisindikize tuende kwa mzee babake Amina.
Mwanangu, katika siku umenipa cheo. Leo umenipa cheo. Sijawahi mimi kwenda sehemu kwa wazee kupeleka masuala ya posa. Mimi mambo yangu haya madogo madogo tu, lakini haya masuala la posa.
Tuwai sasa Hamidu.
Sasa sikiliza. Sikiliza, wewe una hela kwani? Mimi sijakuelewa.
Mimi kule naenda kujitambulisha kwamba natakiwa inabidi nijiandae kuleta posa kule.
Basi kama hivyo mwanangu umeongea nini? Basi tuwai.
Tuondoke.
Hapo hapo mbali.
Ndo mambo.
Utakuta muangu tu unaisha njiani.
Bibi mke wangu.
Silienda shamba. Basi lile shamba la bondeni, ule mpunga. Hey. Yaani umenawili, umestawi.
Kama majani ndio kupata, mwaka huu tumepata.
Ina maana tutafaidika kwa mwaka huu sisi.
Yaani Mungu akipenda. Sijui tutakuwa nani sisi. Hata sijui tu.
Basi tumuombe Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana unapomuomba anaweza kukupa kile unachokitaka.
Ni kweli.
Lakini hayo yote tuachane nayo Mama Amina. Nimekutana na mke wa Shea.
Huyu huyu mke wa marehemu Shea.
Huyu huyu mke wa marehemu Shea.
Mama Hafidhi.
Mama Hafidhi. Akaniambia kwamba kuna ugeni utakuja
hapa. Ugeni gani wote? Basi uwe wa heri.
Mimi siwezi kujua, ila heri ndio tunayohitaji.
Ni kweli.
Na sisi tuna mtoto wa kike na yeye ana mtoto wa kiume. Hizi ni dhana zangu tu.
Hizo dhana zako kweli.
Unaona? Au kama kuna maongezi mengine basi yote ni heri kwetu.
Karibu. Kipepeo.
Mzee Shuna. Shikamoo mama.
Marhaba.
Mzee shikamoo.
Jamani.
Heshima yako.
Subiri nikawaleteni viti. Yaani leo kipepeo
mpaka kipepeo kafika nyumbani. Ujue kuna habari ndefu hapa.
Bwana mzee wangu, uzima upo?
Uzima upo kaka.
Naona mvua za shetani zinaendelea endelea.
Wala sijui nitaacha, lakini ndio kheri yenyewe hii.
Mara zinakauka mara zinarudi. Mama. Bwana. Na mimi kama naona kama uzee kama vile unataka kunijia.
Bado sana, bado sana. Wewe mwenyewe tu kwani uzee unapiga hodi utakuja? Unakuja tu.
Sasa ndugu yangu kata hapa.
Hapana, huyu bwana mwache akae hapa. Mimi nisogee hapa.
Maana Mombasa ukiwa katikati wanasema kisinia.
Basi maneno yako huwezi kuyaacha.
Kwanza uzima upo?
Upo. Sio tuona.
Uzima nauona.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Sisi hapa ujio wetu, ujio wetu baina ya mimi na ndugu yangu Hafidhi.
Naam, karibu, karibuni sana, karibuni sana.
Hili jambo mimi ninavyoliona ni zito. Yaani ni zito kweli kweli. Lakini sasa natakiwa niongee kikubwa. Hapo mama mimi amenielewa eh?
Nimekuelewa.
Hapo amenielewa. Hafidhi anataka kuja kumposa binti yenu. Tena kama hivi. Yaani namaanisha hivi, anataka kumuoa binti yenu. Sasa nielewa. Tena sasa yani navuta picha. Navuta picha Mama Amina. Navuta picha. Navuta picha. Yaani sasa ingekuwa kama mimi ndo mzee Shuna sasa. Afu binti yangu Amina. Mimi ningekubali. Si unaona Mama Amina hapo?
Hamidu bana ana maneno mengi sana.
Mzee Shuna.
Kipepeo.
Ni jambo la kheri
sana.
Na nikisema ni jambo la kheri kwa sababu ni kitu ambacho kimefika kwa wazazi.
Ndio.
Siku zote mambo kama haya wazazi wanafurahi sana ikiwa kuna jumbe zinakuja kama hizi za mtu kujitokeza kumtaka binti yako.
Kweli.
Na kikubwa zaidi ni kwamba Hafidhi mimi namfahamu kwa heshima ya mzazi wake na malezi aliyolelewa Hafidhi, labda abadilike sasa hivi.
Sirudishe nyuma mimi. Nakumbuka kipindi hicho baba yake na Fizi alikuwa beki, alafu wewe pale striker force, mshindi wa mwisho. Utaniambia nini bwana wewe kuhusu wewe na baba yake na Fizi? Anikumbusha mbali mimi, nimehadisiwa hiyo story nayo.
Kwa hiyo Hamidu, hilo sisi tumelikubali na hatuna shaka nalo. Ni ninyi tu kwenda kulifanyia utaratibu uliokamilika.
Hilo limeisha. Umesikia busara zangu zinavyozungumzwa na watu wazima? Watu wazima wananijua. Hayo maneno ya hekima, yani hayo maneno kama unapewa kijana kama mimi. Kwanza siku yako ya harusi unapokuwa pale unamuoa Amina.
Karibu. Karibu.
Mzee wangu.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi, salama?
Salama.
Naona farasi amekuwa kamilifu. Basi karibu. Karibu, sijui mweke hapa.
Sawa.
Si ameshakuwa timamu kabisa huyo.
Yuko vizuri sasa.
Basi mweke hapo.
Maji siku hizi kisimani huko hayapatikani.
Kwa nini?
Huko kisimani? Chura wanakunywa maji kuliko hata watu hata wanakijiji wanavyoyachota.
Ni kweli.
Yaani sasa hivi ukifika kule kisimani kule chura tu.
Basi mzee. Mimi naenda.
Asante sana. Basi tutawasiliana. Tutawasiliana.
Sawa.
Usio na wasiwasi.
Haya.
Usio na wasiwasi. Basi sisi tumelipokea hili jambo. Mimi nadhani nyinyi mwende mkajipange, mjiandae, muje rasmi kwa hayo ambayo.
Ulimwazima baskeli yako?
Wewe inakuhusu nini?
Mimi nimeuliza tu. Kuuliza nayo sipo.
Kuuliza. Ujue tatizo lake huyu, kila analolipata hawezi kulimezea mate. Wenyewe watoto wa mjini wanasema kwamba friji lake haligandishi.
Si ndio maana mimi namuita kipepeo.
Kwa hiyo sisi haya hatutaki kuyajua wala kuyasikia.
Na iko kipawa. Kipawa.
Basi vijineno vyake vya huku atakutuletea. Sisi nadhani lile ulikuja nalo tumelipokea.
Basi sawa. Nashukuru. Nashukuru. Maana yule Amina bwana, mama umezaa. Mzee Shuna. Striker force. Striker force. Wewe kijana wewe.
Sawa, karibu sana. Karibu sana.
Mnyonge sana huyu.
Salimie mama.
Sisi tunaenda bwana.
Haya.
Unakubaliwa kubaliwa tu. Mimi ndo striker.
Unajua
Kipepeo.
Kipepeo ana maneno mengi sana.
Yaani sasa kama sijatumia muda kuwaza, nani anaweza akawaza juu ya hili? Mimi ndo natakiwa niwaze ili nihakikishe kabisa kwamba mtoto anapokuja niwe nimejipanga ili kusiwe kuna shida yoyote hapa nyumbani. Sasa nani mwingine awaze?
Ni wewe, kwa mimi sitakiwi kuwaza.
Naona natakiwa kuwaza, lakini mimi kama kichwa wa familia natakiwa niwaze kwa kutumia akili nyingi sana kuhakikisha kwamba mtoto anapokuja basi akute mazingira mazuri.
Sio kuwaza tu na tumchukue.
Juma. Vipi?
Fresh.
Hapana. Juma, nimeshaizoea nyuso yako. Wewe nyuso yako wakati wote inakuwa ni nyuso ya furaha. Hiyo sio nyuso yako leo.
Mimi niko sawa tu.
Juma. Kwa nini? Shida ni nini?
Kwa kweli mimi nina tatizo. Kuna mtu ndo ana control furaha yangu. Yeye ndo anafanya niwe hivi na yeye ndo anafanya mimi nifurahi kama mlivyonizoea.
Juma mdogo wangu, usilazimishe mzani wa chuma cha robo kwenda kupima kilo. Hiyo ni tatizo.
Bro, yani moyo wangu mimi nimejenga boma la furaha muda mrefu. Lakini mtu tu anakuja kujenga kichaka niharibie furaha yangu mimi.
Mdogo wangu, wewe ni mwanaume shujaa na usikubali kabisa yoyote kuja kukatisha ndoto zako. Kama wewe utatengeneza misingi na taratibu nzuri za kufanikiwa, basi hakuna mwingine atakuja kukuletea mafanikio. Tafakari na uangalie unachokifanya, kama sio sahihi basi achana nacho. Sasa mke wangu, mimi niwaze kuhusu maisha yetu ya kuhusu mtoto anakuja leo, tena nawaza masuala ya mahusiano ya Juma. Sasa hapa nyumbani kutakuwaje hapa?
Mume wangu, wewe pekee ndo unatakiwa utulize mawimbi kwenye mashua ya Juma, urudishe furaha yake.
Sasa shida ambayo wewe hujui hapo ni kwamba samaki anayetaka kumvua Juma ni samaki wa aina ya jodari. Sasa kwa aina ya maisha ambayo sisi tunayo hapa nyumbani, hawezi kufanikiwa kumvua samaki.
Ingelikuwa kwetu, ingelikuwa kwetu, kwetu ni mbali, ningemlilia mama. Ingelikuwa kwetu, kwetu, ingelikuwa kwetu, kwetu ni mbali, ningemlilia mama. Ningemlilia, ningemlilia mama. Amina. Amina.
Abe mama.
Njoo mama yangu eh. Abe. Njoo kae hapa. Mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie. Ukubwa wa jamvi ni pale tu watu wanapokalia. Wakati sasa umefika mwanangu wa kulitunza kasiri lako wewe mwenyewe. Ninamaanisha mamake na Fizi wameleta barua ya posa hapa nyumbani. Kwa hiyo mwanangu, inabidi uwe na nyumba yako wewe mwenyewe. Ina maana umeshakuwa, ndoa ndo muhimu kwako sasa hivi. Umesikia mwanangu?
Mama, mimi sipo tayari kwa jambo hilo. Lakini familia yangu hamkuhitaji kuniuliza ni nini nahitaji kwa kipindi hiki. Mimi ni binti yenu na nina uhuru wa kuongea na kusema ninachokihitaji, lakini sio kama hivyo mnavyotaka.
Hivi binti yangu, nikuulize kitu. Yaani sisi wazazi wako unaamini kabisa tukupeleke kwenye kichaka cha wanyama wakali? Usitufikirie vibaya. Tumekupeleka kwa mtu sahihi ambaye anafaa na anatosha kuwa mume wako. Hebu tazama hapa kijijini. Eh? Angalia hapa kijijini. Watoto wengi wanaishiwa kurubuniwa tu na vijana. Hatimaye wanashika mimba bila mpango. Tena wengine ni mimba za utotoni. Matokeo yake matatizo makubwa tu wanatuletea hapa kijijini. Mwanangu, wakati umefika sasa. Hebu kubali ndoa hiyo.
Mama, mimi sipo tayari kwa hili na siwezi.
Amina. Amina. Wewe. Epo.
Nafikiri sasa umekuwa unaweza kuvua samaki kwa kutumia nyavu au baruti. Na hilo jambo mwanangu umekuwa sahihi kwetu.
Ama hakika bado siamini hili. Unajua mama, leo nimeamini kuwa hekima na busara anamweka sehemu sahihi sana mtu. Na leo nimeona usahihi wa subira.
Ni kweli mwanangu. Na njia thabiti mwanangu ni vile kujiamini. Ukishajiamini tu mwanangu, basi akiharibiki kitu.
Ni kweli unachokisema mama. Na siku zote najua nini unachomaanisha. Nyakati zote mwisho wangu sitoweka nanga. Nitaiacha elekee mwelekeo wake mpaka nijue nini mwisho wa kweli ni upi.
Sasa kumbe utanifurahisha baba kama hivyo. Ah, wewe tena. Jembe langu utanifurahisha kabisa mwanangu.
Samia. Niambie mwanamke ambaye unahitaji kulinua taifa lako tena kwa kupitia elimu.
Niambie kijana shupavu unayeteketeza nguvu zako kwenye ngoma.